Sasa nitaambia uncle nini? Ama nitoroke? Sasa lakini nitatoroka aje na uniform?
Anita, ni nini kimekurudisha nyumbani saa hii? Ni nini kimekurudisha nyumbani saa hii? Ni saa ngapi hii kwanza? Saa 8. What has brought you back home? Anita, ongea, ni nini kimekuleta nyumbani saa hii?
Uncle, twende tukaongee kwa nyumba just in case nifikirie kutoroka.
Huh? Kwani unatoroka? Kwani unafikiria kutoroka?
Uncle, kizungu inasema hope for the best and prepare for the worst. Sasa kama hiyo ndio itakuwa option tu, mimi nitatoroka. Twende tu kwa nyumba.
So nifunge ndio usitoroke?
Twende tuongee kwa nyumba.
Sawa, acha nifunge hata gate. Acha nifunge. Twende. Harakisha. Just in case utake kutoroka, twende. Hmm? Ehe, hebu niambie. Ati ni nini?
Sasa uncle,
Hmm.
teacher wetu alitupea kazi.
Hmm. Uh-huh. Draw a picture of your father or uncle. Sasa hii picha ni ya nani? Ya baba yako ama ya uncle?
Uncle, huyu ni wewe.
Huyu ni mimi. Incomplete drawing. Si mwalimu amekuandikia vizuri sana hujamaliza. Hii picha ungeweka kichwa. Hii picha si ni kwani ungeweka kichwa ndio ingekuwa complete?
Uncle, kwani unakuanga na kichwa?
Mimi sikuweki na kichwa. Hii ni nini? Sasa huu ni mimi ulichora hapa bila kichwa.
Uncle, si auntie kwa kichwa nakwambianga wewe huna kichwa. So nikachora kama huna kichwa.
Nini mbaya na wewe Anita?
Alafu teacher akaniwekea 1/10 na venye nilichora vizuri. Alafu tulikuwa tumepewa mbili za kuchora. Hii ingine akaniwekea 2/10, just imagine.
2 over 10. Sasa hii ni picha ya nani?
Uncle, huyo ni wewe.
Sasa Anita, hii kichwa ni yangu ama ni nini? Hii umechora hivi kwani kichwa ya mtu inakaa kama star? Hii kichwa haikai kichwa ya binadamu.
Uncle, auntie si anakuambianga una kichwa nzuri. So nikaona nikichora kichwa nzuri nitakuwa nikiandika makosa. Alafu teacher akaniwekea tu, nilichora vizuri.
Na unalia. Anita, what is usually wrong with you?
Na ninakuuliza all the time, ukitingiza kichwa hivi unasikiaga kuna kitu ndani? Unasikia anything inside? Katikati ya hiyo masikio yako kuna kitu? Kuna akili ndani kweli? Chunga sana. That is discipline.
Uncle, hata hiyo si mbaya sana. Uncle, unaona huyo msichana tunakaa na yeye, Babra, huyo mwenye tunakaanisha na yeye. Sasa mimi nikamwambia kuwhisper, this teacher cannot bear children.
Ati? Ukaambia mwalimu anje?
Si mwalimu, nikaambia Babra, this teacher cannot bear children.
Unawezaje sema hivyo kwa mwalimu? The teacher cannot bear children. Bearing children ama kukosa kubear, whatever the case. Na ulijuaje you cannot bear children? Alafu hiyo ni mambo ya kwenda kuongea. Is that your problem? The teacher cannot bear children.
Uncle, si hivyo, sikuwa namaanisha mambo ya hiyo yani, nilikuwa namaanisha hawezi vumilia watoto. Sasa unaona uncle, hadi wewe hadi mwalimu nyote mnafikiria the same. Wazazi na walimu sijui nini shida yenu siku hizi, hadi hamtaki kutuelewa. Imagine hadi uncle sijakwambia kitu yenye ilinifollow. Wa kislap ya kimataifa. Nikaanza kusikia kizunguzungu, nikaanza kuona nyota mchana. Aki uncle, mimi sijui hapo ndo wazazi na walimu mnatufikisha, hamtaki kutuelewa. Atola atola atola. Kama sasa iona mpaka sasa hadi wewe una side na teacher ati oh kubea children ni unaona mambo venye niliona kama hazai. Sikuwa nasema hivyo, mimi nilikuwa namaanisha hataki kuvumilia watoto. Hao walimu wazazi hamtuelewi, mbona hatueleweki? Ama ni nyinyi hamtaki kutuelewa, ama ni kizungu ngumu?